Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuzungumzia kanuni 5 za fedha ambazo ukizingatia utaweza kutoka level moja kwenda level nyingine. Mpendwa, fedha ina kanuni zake. Kama huzijui kanuni hizo, pesa haziwezi kuongezeka kwako na itakuwa ni vigumu sana kutoka hapo ulipo kusonga mbele zaidi. Kanuni ya kwanza, usinunue vitu bila mpangilio. Huenda umefanya kazi, umepokea malipo, sasa hiyo pesa usinunue vitu ovyo. Usinunue vitu bila kufuata utaratibu maalum. Utakaponunua vitu bila utaratibu maalum, utakuta umenunua vitu hata ambavyo havina umuhimu kwako na pesa yako itakuwa imeshatumika bila kufanya jambo lolote lile muhimu. Kanuni ya pili, anzisha vyanzo vingi vya kipato. Kwa kila pesa unayopokea, hakikisha unaweka 10% kwa ajili ya kuanzisha chanzo kingine cha kipato. Usikubali upokee pesa halafu usiweke hata 10% kwa ajili ya kuanzisha chanzo kingine cha kipato. Kumbuka, bahari haijazwi na mto mmoja. Ni mkusanyiko wa mito mingi ndio inafanya bahari iwe kubwa na isikauke miaka nenda miaka rudi. So pambana juu na chini, uanzishe vyanzo vingi vya kipato. Kama usirizike kuwa na chanzo kimoja cha kipato. 4, fanya tathmini ya fedha zako. Piga hesabu vile vitu vyote unavyomiliki vina thamani gani, ujue unamiliki pesa kiasi gani. Hiyo itakusaidia kujua kwamba umepiga hatua au hujapiga hatua, na hiyo itakupa motivation ya kuendelea kupambana ili uweze kusonga mbele zaidi. Lakini kama utafanya tathmini, unaweza kuridhika ukaona kwamba una pesa nyingi, kumbe huna pesa nyingi. Jambo la tano, tunza kumbukumbu ya manunuzi na matumizi unayofanya. Hii itakusaidia kujua kwamba ni kiasi gani unakipata kwa mwaka, ni kiasi gani unakitumia kwa mwaka, ufanye nini ili uweze kupunguza matumizi au ufanye nini ili kuendelea kuongeza kipato. Hizo ndizo kanuni 5 ambazo endapo utazifuata kwa makini zitaweza kuvusha kutoka hiyo level uliopo kwenda level za juu zaidi. Asante mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.